GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Migombani.
Migombani. Darasa la ngapi?
Watatu.
Eti nini kilitokea kati ya wewe na baba Jaki?
Nilibaki nyumbani hapa nikawa naongea na wenzangu. Nikaingia ndani, nikasema nani ameweka dishi hapa, nikaingia ndani mwetu. Baba yake akaniita akasema njoo nije kufanyaje? Akasema njoo nikutume. Nikaingia. Mtoto wake akaja, alipokuja akaondoka, akafunga mlango.
Baada ya kufunga mlango alikuambia nini mlipokuwa chumbani mmefunga mlango?
Tulikuwa sebuleni.
Sawa, mlipokuwa sebuleni alikuambia, yani kitu cha kwanza kukuambia wakati mmeshafunga mlango alikuambia nini?
Akasema njoo nikubaki. Nikawa nakataa.
Sawa. Na tangu kabla ya siku hiyo, siku za nyuma amewahi kufanyia kitu kama hicho kabla?
Ndio. Mara ya kwanza mimi nilikuwa uani.
Ndio. Ulikuwa uani.
Ndio.
Ehe, akafanyaje?
Akaja na yeye.
Uani.
Ndio. Sasa mimi nilikuwa natoka. Yeye akawa ananivuta mkono.
Akakuvutia uani.
Ndio.
Ndio, kwa mara ya kwanza kukubaka.
Ndio.
Ulimwambia nani?
Eh?
Ulimwambia nani?
Anasema simwambie mtu.
Alisema usimwambie mtu.
Ndio.
Fanya naye mara ngapi?
Mara 6.
Siku nyingine mlifanyia wapi?
Huko nyuma huko.
Nje.
Ndio.
Ilikuwa usiku.
Ndio. Sasa baba yake akawa ananiita. Akasema njoo nikutume. Nikasema na usiku. Akasema tunafika tu hapo barabarani. Nikafika hapo.
Huku nje mmewahi kutana naye mara ngapi? Kwa huku upenuni?
Huko mara moja.
Mara moja. Sehemu nyingine siku ya kwanza ni chooni, sehemu ya pili siku nyingine ilikuwa ni huku nje. Siku ya tatu,
Siku ya tatu
siku nyingine tena ukiachana sasa na huku upenuni na wa chooni. Sehemu nyingine ni wapi?
huko.
Wapi?
Huko penuni huko juu.
Juu, yani tofauti na eneo lingine tena.
Ndio.
Na hapo hiyo ilikuwaje mpaka mkawa naye huko?
Akawa anatoka nje akaenda huko penuni huko.
Sawa. Lakini kwa nini katika siku zote hizo ulishindwa kuweza kumwambia mama mdogo? Ulikuwa unaogopa nini kumwambia?
Alikuwa anasema usiseme.
Alikuwa anasema usiseme.
Ndio.
Alikuahidi kukupa nini labda? Yaani ili uweze kuficha hivyo vitu vingine. Kuna kitu gani waga anakupatia?
Katika siku zote hizo.
Yaani katika siku zote hizo ambazo huwa mnakutana anakubaka sawa. Lakini je, huwa anakupa nini?
Hanipi kitu.
Hakupi chochote.
Ndio.
Hajawahi kupa zawadi yoyote wala kitu chochote katika siku zote ambazo mnamfahamu baba yake.
Ndio.
Wala hajawahi kuahidi chochote.
Ndio.
Unasoma darasa ngapi?
La tatu.
La tano.
La tatu.
La tatu.
Ndio.
Darasa la tatu. Shuleni hujawahi kumwambia mwalimu?
Ndio.
Ulikuwa unahisi ni nani ambaye ungeweza kusemelea kwake kama unaonewa? Yaani ukiwaga unaonewa, wewe unahisi unaweza kusemelea kwa nani?
Kwa mama mdogo.
Kwa nini katika siku zote hizo ulishindwa kuweza kumwambia mama mdogo? Ulikuwa unaogopa nini kumwambia? Kumwambia shangazi au mjomba?
Alikuwa anasema usiseme.
Majina naitwa Huruma Isaya Haonga, ni shangazi yake mlezi. Maana siku hiyo ilikuwa Jumapili, mimi nilikuwa kufua nguo. Tulikuwa na wenzetu. Tukafua nguo tukarudi. Nilikuwa nimembeba mtoto, nikasema ili nikuta hapa pa nyumbani niende na mtoto. Mvua ikianza kunyesha katoage ni nguo na matembele nilikuwa nimeandika nje. Nikafika hapa, nilipofika nikakuta matembele, mvua ilikuwa inanyesha kidogo na nguo zimelowana kidogo. Nikaanza kuita Irene, mwe Irene yuko wapi? Hajaiona mvua venyewe inanyesha. Akasema sijui. Nikaanza kumuita Irene, Irene haitiki, Irene haitiki. Nikakimbia kwa rafiki yake kwa kina Paulina. Akasema Paulina, Irene haipo huko. Akasema Irene hayupo. Ila Jack ndo akaniambia mama mdogo namtafuta ni Irene. Nikasema hey, Irene mbona yupo ndani na baba? Mimi kukimbia kuja hapa nikaanza kuita Irene, Irene, Irene haitiki. Nikaingia nikasimama hadi mlangoni pa baba yake. Irene, Irene, akasema umo Irene hayupo.
Akasema haya poa. Nikakaa nje. Nilipokaa nje tukawa na wenzetu akina Safira. Nikasema Safira kanichukue mafuta nipake wapi? Usoni. Safira kufungua geti hivi anamwona Irene anakimbilia wapi? Bafuni. Akasema mama mdogo, mbona mtafuta Irene yupo humu ndani anakimbilia bafuni? Nikakaa kimya. Nikawaza nikasema Irene alikuwa anafanya nini humu ndani na baba yake, alafu baba yake alisema hayupo. Basi akasema nimlete mama mdogo, nikasema mlete. Nikamshika mkono nikasema Irene ulikuwa wapi? Kimya. Ulikuwa wapi? Kimya. Nikasema Safia nitafutieni fimbo. Ulikuwa wapi? Kimya. Ndo kumtumia Matito message, mama njoo njoo angalia Irene sijui alikuwa anafanya ndani na baba yake. Matito kuja, alivyokuja akamshika Irene mkono. Irene ulikuwa wapi? Kimya. Irene ulikuwa wapi? Akasema huyu akamwambia Mama Gori, akasema huyu Mama Gori atakuwa Irene baba yake alikuwa anambaka. Ndio kuna nili kumwangalia Irene tukakuta Irene wamembaka. Ndio kumuita Bajaki, Bajaki mtoto anadai umembaka. Hivyo akasema wewe mimi siwezi kumbaka mtoto. Akasema Matito akasema umbake usimbake, lakini mtoto anasema umembaka. Ndio kumuita Mama Tandi, Mama Tandi naye akamwangalia akakuta kweli mtoto wamembaka. Basi Matandi akaenda akampigia na balozi simu. Alipompigia balozi, balozi akaja. Alipokuja ndo wananchi wakaja.
Kama ilikuwa ni tukio la. Lakini je, kwa baada ya nyie kupata hayo malalamiko, ilionekanaje majirani wengine nao? Hakuna jirani yoyote ambaye alilalamika na kwamba mpaka sasa anayesemekana kwamba labda mtoto wake amewahi fanya kitendo hicho hicho pia na baba yake, au ni tukio tulikuwa ni yeye na Irene basi
Nielewa wakaanza kulalamika, akasema Bajaki watoto wakipita hapa anawashika manyonyo, anasema ila saizi umenenepa, anawashika matako.
watoto wengine? Aha, sawa.
Tulikuwa tunafikiria kwamba tuna kijana ambaye ni mtaratibu, mpole na ni mgonjwa, hawezi kufanya jambo lolote lile. Kweli tunasikitika, alikuwa mpole sana huyu kijana wetu. Mimi nilipigiwa simu kwamba bana, huku kuna tatizo, balozi uko wapi? Nikamwambia mimi niko mjini. Bana, huku kuna tatizo moja limetokea, tunaomba uje haraka kabla tatizo watu wananchi hawajaamua kuanza kufanya mambo yao. Nikamwambia kuna nini? Wanasema bana, huku kuna mtu amebaka mtoto. Nani? Baba Jaki. Baba Jaki? Ah, we, Baba Jaki yupi? Anambia yule yule Baba Jaki muuza miwa mwenye nyumba ya rangi. Nikamwambia hapana, hawezi yule. Nikamwambia njoo sasa. Kweli nikaja. Kuja nikakuta kweli hapa pana watu wengi wa kutosha. Wengine wanasema balozi umekuja, basi tunaomba huyo mtu ututolee. Tumgawegawe vipande vipande bana, ametuzalilisha sana hapa kwenye shina letu. Nikasema sawa, ngoja tuingie ndani tusikilize kama ni yeye. Kuingia ndani kweli ni yeye. Kuuliza wanasema kweli huyu amebaka mtoto. Mimi nikawaomba akina mama kama watatu kwamba waende wamwangalie mtoto. Kweli wakina mama akamchukua yule mtoto akaenda akamwangalia chumbani. Jibu lilokuja wakadai huyu mtoto amebakwa. Hapo hapo mimi nikanyanyua simu kumtafuta mwenyekiti. Mwenyekiti nikampata, mwenyekiti njoo haraka sana bana, huku kuna tatizo moja mbili tatu. Mwenyekiti naye hakusita, akaja haraka.
Kwa majina naitwa Hamisi Chuma Mwandenuka na mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Migombani. Ni kweli ndugu mtangazaji, nilikuwa nimepigiwa simu na balozi wa sehemu ile husika wa shina namba 7 kwamba mwenyekiti, huku kuna tukio mtaani ambalo tukio linathibitishwa kwamba mtu kabaka mtoto. Sasa mimi kama serikali nilichukua hatua ya haraka haraka kutoka sehemu niliyokuwepo kufika sehemu ya tukio. Baada ya kufika pale nikaona watu wengi, takriban watu kama 700 na kitu wamejaa eneo la tukio na watu wametaharuki sana. Nilichokifanya haraka haraka niliwapigia watu wa ulinzi na usalama, jeshi la polisi, ambapo OCD akanitumia vijana kwa ajili ya kuja kuwatuliza wale watu mori waliokuwa nayo. Tukafanikiwa pale, wakaingia ndani, akaitwa mama mmoja ambaye ni yuko UWT Tanzania, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wakamkagua mtoto, wakathibitisha ni kweli mtoto ana uchafu, amebakwa na huyo muhusika.
Sasa baada ya zoezi hilo polisi wakawa wametoa tamko tu kwamba sasa imefika wakati tuingie kwenye gari la jeshi la polisi kuelekea kituo cha polisi Tunduma. Ndio tukaondoka pale, mtuhumiwa na mashahidi pamoja na mimi mwenyekiti nikaongozana nao na msafara kuelekea kituo cha polisi Tunduma. Sisi tukaambiwa tusubiri. Tukasubiri takribani kama masaa mawili, majibu yakarudi kwamba ni kweli wamethibitisha mtoto ameingiliwa kimwili na huyo bwana. Kwa hiyo tulichoambiwa sasa, taratibu zinazofuata pale, sisi tutoke kituoni turudi nyumbani ili tusikie taratibu zingine zitakazo kuwa zinaendelea upande wa jeshi. Lakini vile vile kwa upande wetu wa jeshi la polisi, mimi nawapongeza jeshi la polisi kwa kazi nzuri walioifanya. Kwa sababu moja, nilipowapigia simu walifika muda mwafaka sana na walijaribu kutuliza zile ghasia na mambo yalienda vizuri. Jeshi la polisi imefanya kazi nzuri ambayo watu wamefurahia. Kwa hiyo mtangazaji, mengine nafikiri tutaendelea nayo hapa.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.